Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 3 Julai mwaka 2020 amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wawili kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Philemon Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Philemon alikuwa mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza na kuchukua nafasi ya Bwana Agrey Mwanri ambaye amestaafu. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Tobias Andengenye aliyewahi kuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Bwana Andengenye anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye amestaafu. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 9 kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza SACP Ismaili Twahi Mlawa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, SACP Mlawa alikuwa mkuu wa magereza wa mkoa wa Morogoro na kuchukua nafasi ya Bwana James Mugendi Ihunyo ambaye amestaafu. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Jamila Yusuf kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Jamila Yusuf alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Bi Lilian Chazi Mtinga ambaye amestaafu. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Martin Ntemo kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Ntemo alikuwa mhandisi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na anachukua nafasi ya Assumpta Nshunju Mshama ambaye amestaafu. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Salum Kali kuwa mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kali alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza na anachukua nafasi ya Dr. Philemon Sengati ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Wilson Samuel Shimo kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Shimo alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Kanali Mathias Kahabi kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Kanali Kahabi anachukua nafasi ya Saada Malunde ambaye amestaafu. Saba, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Abasi Kayanda kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kayanda alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu na anachukua nafasi ya Bi Teresia Jonathan Mahongo ambaye amestaafu. Nane, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Lazaro Jacobo Twange kuwa mkuu wa wilaya ya Babati mkoani Manyara. Bwana Twange anachukua nafasi ya Bi Eliza Simon Kitundu ambaye amestaafu. Tisa, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Tobias Nguvila kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nguvila alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Longido mkoani Arusha na anachukua nafasi ya Bwana Godwin Gondwe ambaye amehamishiwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam. Bwana Gondwe anachukua nafasi ya Bwana Felix Jacobo Lianiva ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 3 Julai mwaka 2020 na wateule wote wanatakiwa kuwepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 6 Julai mwaka 2020 saa 4 kamili asubuhi. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino. Ikulu.